Oh, leo tunaenda kuianza movie yetu kwa jamaa ambaye anaenda kwa jina la Floranin. Floranin ni mtu ambaye ni influencer, ni jamaa ambaye anawamotivate watu na kuwaambia kwamba waweze kufanya mazoezi, waweze kulinda mwili zao ili mwili zao ziendelee kuwa imara. Anaendelea kuwashawishi watu, na ukimwangalia jamaa wetu Floranin ni mtu ambaye amejipata sana, so aliendelea kuwashawishi watu na kuwaambia kwamba si mnaona kama mimi venye niko na maso, lakini naendelea bado kufanya mazoezi kwa sababu bado mwili yangu haijakuwa venye nataka. Alafu mamake akakuja akamwambia, natumaini kwamba wewe unaambia watu na venye wewe ni nguruwe ambaye hakuna kitu ambacho anakiweza na hakuna kitu ambacho anakifanya. But jamaa akamwambia mama, bado na shoot. But mamake akaendelea kumgombeza. So ukimwangalia Floranin vizuri utaona ni kwamba ni jamaa ambaye huwa ana influence watu, lakini kimaisha bado hajajipata na bado ako nyuma. Kwa hiyo bado anaishi kwa mamake na bado huwa wanafokeana na kupelekeshana kama watoto wadogo. Ndio maana huwa tunaambiwa usiwahi tamani kuishi maisha ya mainfluencer kwa sababu hujui ni nini anakipitia. So kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, follow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufollow, wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Congo na kila pande zote ambazo hatujazitaja. Big up sana na God endelee kuwa bless. So wacha tuende kupata swali letu la siku ya leo. Eti je, naruhusiwa msichana akuwe mtu wa kwanza kufanya hatua, ama ukimpenda jamaa msichana wewe ndio ukuwe mtu wa kwanza kwenda kumwambia jamaa kwamba unampenda na kama unaweza tamani kuwa na yeye kwenye mahusiano? Je, inaruhusiwa kufanya hatua ya kwanza kwa msichana? So wacha tuende kuendelea na movie letu. So jamaa wetu Floranin siku ya leo alikuwa amelala zake hapa kwenye sofa na mamake hapo hapo akakuja akaanza kupiga kelele na kumwamsha. So jamaa akamwambia, mama, kwani huoni kama bado nimelala? Lakini mamake akamwambia, nimeona bado umelala ndio maana nimekuja kukuamsha. Mimi nilikuwa naomba zangu. Lakini jamaa akamwambia, sawa, niambie unataka nini? Mamake akamwambia kwamba ungekuwa mtu mzima sasa ungekuwa umeenda kutafuta kazi kwa sababu umegraduate miaka 3 zilizopita, lakini hadi wa leo hujawahi tamani kutafuta kazi ama kujaribu kufikiria kutafuta kazi. But jamaa wetu anaendelea kumwambia, ujue mimi ni influencer na watu wote wao wanatamani kukua kama mimi. Lakini mamake anamwambia, so hiyo kukua influencer inatuleteanga hapa nyumbani nini? Hakuna kitu ambacho nakileta cha maana. Lakini jamaa wetu Floranin akaendelea kumwambia mamake kwamba mimi siku moja itafika wewe mwenyewe utashangaa kwa sababu watu wengi wao wanatamani kukua kama mimi. Lakini mamake hakujali na akamwambia amke hapo kwenye sofa na aende kujiandaa ama kuandaa kitu chochote ili waweze kukula. Jamaa wetu akamwambia, mimi niko huku lakini wewe bado uko hapa kwa sababu wewe ni mtu ambaye hauoni vitu ambazo unazifanya. Hapo hapo mamake akamtupia kiatu na ikamswata. So jamaa yetu siku ya kesho alikuwa anaongea kwa simu na influencer mkubwa ambaye anaenda kwa jina la Dorima Ame. So akaanza kumwambia mamake, unajua nilikuwa kwa simu na nani? Mamake akamwambia, nafikiria kwamba ulikuwa umeenda kuulizia kazi kwa sababu sitaki ukae hapa. So akamwambia nilikuwa kwa simu na Dorima Ame. Hapo hapo mamake pia akashangaa, akavua hadi miwani na kumuuliza umekuwa kwa simu na? Akamwambia ya. So akamuuliza sawa, mnaongea naye nini? Akamwambia yeye mwenyewe aliona mtandaoni venye nimetrend, so anataka akuje kunisalimia na ajue mahali ambapo naishi. So mamake akamwambia ni sawa. So basi siku ya kesho jamaa wetu wakati alienda kuchungulia kwenye chumba la mamake akapata mamake alikuwa amelala. So leo ndio siku alikuwa ameplan kupatana na bidada wetu Dorima. So ikabidi amfungie mamake ili aweze kupata nafasi nzuri ya kuongea na bidada wetu Dorima. So hapa walikuwa wameshaanza kuongea. Hapo hapo mamake akaanza kupiga kelele akuje kufunguliwa. So Dorima akamuuliza, kwani huyo ni nani ambaye anapiga kelele? Jamaa wetu akamwambia kwamba usijali, hiyo ni TV. Bidada wetu akamwambia TV, akamwambia ya, akamwambia ingekuwa ni TV ambayo naisema si ndio ingekuwa possible na, lakini jamaa wetu akamwambia usijali, hiyo TV ni TV ambayo naitumia huko chumbani kwangu. So akamwambia lakini hapana, hiyo TV ingekuwa kubwa venye unaisema, ingekuwa ndio yenye umeweka hapa sitting. Lakini bado kelele zikaendelea kuendelea na bidada na mamake akaanza kumwambia kwamba usikubali maneno ambayo jamaa anakuambia, huyo jamaa ni muongo na ni cheater, hadi ni mchawi anaweza kuwa. So bidada wetu akaanza kushangaa na akaanza kumwogopa jamaa wetu na kumwambia kwamba wewe ni shetani na mtu afai kuwa karibu na wewe. Basi jamaa wetu akaona ina jinsi, wacha twende kumfungulia mamake. Hapo hapo mamake pia akamshika na kuanza kumwambia kwamba wewe unanishika na unanifunga kwenye nyumba langu, unanifungia kwenye chumba, wewe usijali, wewe nitakuonesha. Wewe umejifanya wewe ndio umenikomoa, basi wewe usijali, utaona.
So na siku ya kesho jamaa wetu kama kawaida yake alikuwa zake ana record video, mamake alikuwa anamwangalia, akafikiria kwamba jamaa wetu ako live. Hapo hapo akakuja akaanza kusema kwamba watu wasiendelee kumfuatilia na wasiendelee kumwangalia kwa sababu ni mtu ambaye ni mjinga, aligraduate miaka 3 zilizopita na hajawahi fikiria kutafuta kazi. So watu wasiendelee kumfuatilia na wasifikirie kwamba ni mwanaume kama venye ambavyo wanafikiria. So jamaa wetu akamwambia kwamba mimi si yuko live. Hapo ndo mamake akaona kwamba hakukuwa live, akashangaa kwani hiyo maneno yote ambayo ameisema imeenda bure. So siku ya kesho jamaa wetu alikuwa anapika zake, alikuwa anaandaa bado chakula akirekodi na kuambia watu na kuwashawishi. Na huku upande wa pili mamake pia alikuwa ameenda kwa shoga yake, alikuwa ameenda kumwambia shoga yake tabia ambazo jamaa wetu anaziendekeza kwamba ni mtu ambaye haeleweki na ni mtu ambaye hana hata akili ya kusaidia familia na ajali kuhusu maisha yake ya kesho, ajui yeye mwenyewe kama atakuwa aje. So hapo hapo mamake akaangalia kwenye akaunti yake, akaangalia kwamba jamaa wetu alikuwa anachezea kwenye jiko lake. So hapo hapo mamake akamwambia shoga yake, wacha mimi niende kuangalia kitu ambacho anakifanya. So hapo hapo akampata jamaa wetu amelala, akakuja akamkurupua na kumwambia kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya. Akamwambia mimi nilikuwa naandaa zangu chakula, lakini akamwambia haufai kuchezea kwenye jiko langu kwa sababu hujui venye huwa nalipa hizi bills. But jamaa akamwambia kwamba hii ni nyumba pia babangu, so unafaa kufanya kitu ambacho nataka kufanya. Lakini mamake akamwambia haufai kuchezea kwenye jiko langu ama kwenye nyumba langu kama siko. So jamaa wetu akamwambia wewe usijali, nafaa kufanya kitu ambacho nataka kufanya. So mamake akamuuliza na hiyo chakula ambayo ulikuwa umepika iko wapi, kwa sababu umeniambia kwamba ulikuwa umepika. Jamaa wetu akamwambia nenda uangalie jikoni ndo chakula iko na usinisumbue. So hapo hapo akamswata na mwito. So akaenda kuangalia, mara ghafla kuingia kwenye yuko jikoni akapata jiko lote ni chafu, hadi akashangaa akashindwa aongee nini. So usiku kama kawaida wa jamaa wetu alikuwa na record, hapo hapo mamake akakuja akamwangalia, hakumuongelesha kitu, hapo hapo akanyorosha hadi huko kwenye switch na kwenda kuzima. So akapoteza stima kwenye nyumba yote. Jamaa wetu ndo akashindwa, mbona stima zinapotea ghafla na ukiangalia kwenye ploti zingine wako na stima. Na mamake akaenda akachukua mafuta akaenda kuificha ili jamaa wetu asiweze hata kutumia generator. So jamaa wetu akakuja kumuuliza mbona stima zimepotea na ploti zingine wako na stima. Mamake ndo akaanza sasa kujifanya kama pia yeye ajui na alikuwa amelala, akamwambia kwamba hata mimi sijui, ni kama stima zimeisha na sina pesa sasa ya kununua stima. So jamaa wetu akashindwa, kwani umeme inaweza potea kwa hii nyumba yetu peke yake na hizo ploti zingine ziko na umeme. Mamake akamwambia hata mimi sijui, ungekuwa na pesa ungenunua umeme kwa sababu mimi saa hii sina pesa na pesa yote ambayo nilikuwa nayo nilitumia. So jamaa wetu akaendelea kubembeleza mamake, lakini akakataa, akaenda kuangalia generator kama iko na mafuta, lakini akapata generator iko empty. So usiku siku ya kesho bado mamake alikuwa anaendelea kupanguza zake vitu zake na kuendelea kumwambia jamaa wake, I mean kijana wake kwamba yeye hana kitu na jamaa wetu kama ako na pesa yeye anunue umeme ili waweze kuendelea kwenye umeme. Na alafu jamaa wetu alikuwa amemwambia basi amsaidie funguo ya gari ili aende kurekodi video zake huko kwa marafiki zake, lakini mamake akamwambia kwamba funguo ya gari iko hapo kwenye drawer, so achukue na aende zake. Mamake baadaye akaanza kucheka kwa sababu anajua kitu ambacho alikuwa amekifanya. Baadaye jamaa wetu kukuja kwenye gari akajaribu kungurumisha gari, lakini gari ikakataa. So akarudi kwa mamake na kumuuliza kwamba kwani gari iko na shida gani, mbona anajaribu kungurumisha na inakataa? Lakini akamwambia mimi sijui kwa sababu makanika alikuwa amekuja kuichukua, sijui alienda kuifanyia nini kwa sababu mchana ilikuwa imekataa kuwaka, so ikabidi nimuite ili akuje kuiangalia. So kuna vitu ambazo alikuwa amechukua, so na hajarudisha, so sijui kama iko na shida gani ama kama inataka nini ili iweze kunguruma. So jamaa wetu siku ya leo bado hakuweza kurekodi kwa sababu alikuwa na video ambazo alikuwa anataka kupandisha, lakini mamake akamnyima kifunguo. So jamaa wetu akaendelea kugombeza mamake, lakini mamake akamwambia I swear mimi sijui kwamba gari iko na shida gani kwa sababu pia mimi sikuweza. So hapo hapo mamake akajifanya kama amelala, na siku ya kesho jamaa wetu akakuja kuiba kadi ya benki ya mamake ili aende kutumia pesa ambazo anataka kutumia, kwa sababu walikuwa na sherehe ambao walikuwa wameiandaa na marafiki zake, lakini alikuwa na pesa. So basi siku ya kesho mamake alikuwa zake tu ametulia hapa, alikuwa ameshindwa kwani kijana wake ameenda wapi, kwa sababu kutokea asubuhi hajamuona. Hapo hapo akaona message ambayo imeingia kwa simu yake, kuangalia kwamba kuna naira kama kuna pesa naira ambazo zilikuwa zimetoka. So akaenda kwa shogake na kumwambia kwamba kijana wake aliiba kadi yake ya bank na ameanza kutumia pesa zake. Hapo hapo kuangalia tena, akaangalia kuna kiasi ya pesa ambayo ilikuwa imetoka tena kwa akaunti yake. So akaendelea kumwambia shogake. Hapo hapo hawajakaa vizuri tena, kuna kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimetoka. So usiku jamaa wetu akaanza kurudia kwa kunyata. Hapo hapo mamake akamwashia light na kumuuliza kwamba ulikuwa umeenda wapi? Jamaa wetu akamwambia mimi sijui. Alafu mamake akamuuliza, je, utakuwa umeona kadi yangu ya benki? Lakini jamaa wetu akamwambia kwamba yeye hajaona kadi yake ya benki na hajui mahali ambapo iko. So mamake yeye anajua, lakini akaanza kujifanya kwamba yeye pia amevutiwa na vitu ambazo huwa anazifanya, hizo vitu zake za mtandaoni. So akaanza kumwambia kwamba pia anamsupport katika hizo kazi zake, lakini anataka muulize kwamba kama alikuwa ameona kadi yake ya benki. Lakini jamaa wetu akaendelea kukataa na kumwambia kwamba hajaona kadi yake ya benki. So mamake akamwambia ni sawa, kama hujaona haina shida. Lakini siku ya kesho mamake pia alikuwa amejiandaa, akamletea warembo watatu na akawaambia alikuwa amewaandaa kwamba kuna kitu ambacho wanafaa wamfanyie jamaa wetu Floralin, lakini akajifanya ni kwamba anataka kumsupport. So akamwambia kwamba amemletea warembo watatu ili waende kushoot. So akaenda kwenye hoteli, warembo wakajiandaa. Hapo hapo wakamfanyia jamaa wetu kitu ambacho yeye mwenyewe hakuamini, kwa sababu walikuwa wamejiandaa kabisa kumuumiza. Basi jamaa wetu akafanikiwa kutoroka hao warembo huko. Wakati alirudi mamake alikuwa anamchekelea sana, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa amewatuma. So akaanza kumwambia kwamba tena umetoroka warembo na nilikuwa nimewakutumia ili wakuje muenjoy. Siku ya kesho jamaa wetu pia akamletea mamake jemba tatu ili zisikuje pia kumsumbua mamake. Basi naye pia akamwambia ndio huyo, mfanye kitu ambacho mnataka. So mamake na Floralin akafanyiwa vituko, lakini kwa bahati nzuri hawakumfanyia kitu mbaya, so alijaribu tu kumuimbisha. So wakati alirudi akakuja akampata Floralin na kumwambia kwamba wewe ndio mtu ambaye unaweza nitumia watu wakuje kunirebu kwa nyumba yangu. So hizo kelele zao zikaendelea, wakawa wanapitana kwenye nyumba bila kuongeleshana. Basi siku ya kesho kuna mtu ambaye alikuwa amekuja na suti hapa nyumbani kwao na kuambia jamaa wetu Floralin kwamba yeye ni mwanasheria wa babake na kuna maagizo ambazo alikuwa ameachiwa na babake, kwa sababu babake alikuwa amekopa kiasi fulani cha pesa kwa bank na bank yeye inaanza kuwadai hiyo pesa, na kama hawawezi kutoa hiyo pesa na venye hiyo pesa yao ilikuwa imekaa sana, so ameamua kuchukua hii nyumba yao kama zamana. So jamaa wetu itabidi afunganishe nguo zake zote ili waweze kutoka kwenye nyumba, kwa sababu saa hii hii nyumba ni mali ya bank na hajakaa sawa. Hapo hapo mamake pia akatoka, alikuwa ameshafunganisha nguo zake na kumwambia Floralin kwamba wanafaa kila mtu ajipambanie, kwa sababu bank imechukua nyumba na hakuna mahali ambapo wanazaenda kukaa. So kila mtu itabidi aanze kukaa kwake na aanze kujipambania mwenyewe. So Floralin akasema yeye haelewi na amini kama hichi kitu ni cha ukweli, kwa sababu anaamini babake hakukuanga na deni yoyote. Sasa na hapo hapo mamake akatoka zake akamwambia Floralin kwamba kila mtu itabidi ajipange. So akamuuliza kwamba je, kuna mahali tunaweza enda na wewe, lakini akamwambia hapana. Na kumbe hizi zote zilikuwa plans ambazo mamake alikuwa amezipanga ili waweze kumrekebisha jamaa wetu Floralin na waone kama anaweza rudi kwenye mstari. Lakini mama ni mama, alikuwa hajakaa vizuri. Hapo hapo akammiss kijana wake, ikabidi ampigie. Na Floralin huku alikuwa amekodi hotel kwa sababu ni mtu ambaye anaishi kama influencer na hawezi taka watu wajue kwamba maisha yake si mazuri saa hii. So akaenda akakodi room kwenye hotel. Alikuwa anaishi maisha mazuri, na ukiangalia vizuri hana hata shilingi moja kwenye mfuko. So mamake akampigia na kuanza kumuuliza kwamba anaishi wapi. So akamwambia yeye haishi vizuri, lakini mamake akamwambia kwamba unajua sasa unafaa kujipigania na kutafuta biashara yote ambayo unaweza anza kuifanya. Lakini jamaa wetu akamwambia biashara ambazo ziko huku sioni kama zinanifaa ama kama zinaweza niingizia hiyo pesa ambayo mimi nataka kuingiza. So mamake akamwambia unajua sasa huna hata shilingi moja, so unafaa kupambana na uweze kuangalia kama unaweza saidika. Lakini jamaa wetu akamwambia yeye hayuko tayari kufanya kazi ambazo haziwezi muingizia kiasi kizuri cha pesa. So mamake akamwambia wewe ni mjinga sana, kwa sababu nilikuwa nimeplan hizi plan zote ili nione kama unaweza saidika, kwa sababu wewe ni mtu ambaye huwa hujui kutumia pesa. So nimeplan hii mateso yote, tupitie mateso yote tukiwa na wewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye hauna akili na hujui kutumia pesa. Lakini jamaa wetu akamwambia so hizi ni vitu ambazo ulikuwa umeplan. Akamwambia ya niliplan ili uweze kupata akili na uweze kujisaidia. So jamaa wetu akamwambia wewe ni shetani, na saa Sasa hii narudi kwenye nyumba yetu kwa sababu mimi siwezi ishi maisha yenye mateso. Basi na akakata simu na basi baadaye akaanza kufunganisha vitu zake ili aweze kurudi kwenye nyumba lake, lakini akikumbuka na pesa anatoka na wazimu. So jamaa wetu akapitia geti la nyuma, lakini mlinzi akamuona na akamwekelea madondi na akaanza kumgonga, na jamaa wetu akaona isiwe kesi, akaacha bagi zake za nguo hapo na akaamua kutoroka. So wakati alifika kwao nyumbani, mamake ndo akaanza kumhudumia, hawajakaa vizuri. Kuna dada ambaye anaenda kwa jina la Evelyn alikuwa anaingia pia, alikuwa jirani yao. So akaanza kuambia, najua mwezi nikumbuka, lakini mimi ni Evelyn, tulikuwa wa jirani na tulikuwa tumeenda Amerika. So mamake ndo akamkumbuka akamwambia Evelyn, papo wakakumbatiana na jamaa wetu yeye alikuwa ya kumbuka huyo dada wetu kwa sababu alikuwa amesha data na alikuwa amesha mzimia huyo dada wetu. So mamake ndo akaanza kuongea hapo hapo, jamaa wetu pia akamkumbuka, ikabidi aende kumkumbatia. So baadaye wakaanza kupiga story, bidada wetu akaanza kumuuliza jamaa wetu kwamba unafanyanga kazi gani? So jamaa wetu akamwambia mimi ni influencer. So mimi ni influencer ambaye huwa na motivate watu kuweza kunifuatilia na kuweza kujenga miili zao sawa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa na jenga maso. So dada wetu akaanza kumwambia pia yeye ni mtu ambaye amekuja amerudi Nigeria ili akuje kutafuta kazi, kwa sababu kwa Amerika hakuna opportunity kama huku kwao Nigeria. So jamaa wetu akaanza kumwambia pia yeye ni influencer, lakini hiyo kazi yake huwa inamlipa vizuri. So bidada wetu pia akaanza kuona kwamba jamaa wetu ni mtu wa nguvu kwa sababu huwa bado anaishi na mamake ingawaje kazi ambazo anazifanya. So akakuwa anatumia muda mwingi kuongea na bidada wetu akakuja hapo nyumbani kwao, jamaa wetu huwa anampikia kwa sababu jamaa wetu ametokea kumpenda sana bidada wetu Evelyn. So walikuwa wanapiga zao story hapa, na Evelyn akamwambia kwamba ni mtu ambaye huwa anamkubali kwa sababu ingawaje pesa ambazo huwa anaingiza kwa mwezi, lakini ameamua kukaa na mamake. Lakini bidada wetu hajui ukweli kuhusu jamaa wetu Floralin. So baadaye ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, akamtumia gift na baadaye bidada wetu akakuja kumsalimia ili akuje kumwangalia anaendelea aje. Baadaye mamake akaona hizo earring ambazo alikuwa amevaa, akamuuliza kwamba Floralin ndo alikupea hizi, akamwambia ya. So leo mamake pia akaamua kumwambia ukweli, akamwambia kwamba hizo earring ambazo umevaa ni zangu na Floralin aliziniibia. Ikabidi alitaka kuzitoa, lakini akamwambia usijali, baki nazo kwa sababu ulipewa kama gift na wewe mwenyewe uko unajua ukweli. So bidada wetu baada ya kujua ukweli yote ikabidi aishie zake, na baadaye jamaa wetu akakuwa anamtafuta bidada wetu Evelyn kwa simu anamkosa, na baadaye Evelyn akarudisha hizo earrings. Jamaa wetu baada ya kumuona kabidi amfuatilie hadi nyumbani kwake, lakini bidada wetu akamwambia sasa hii sitaki kuongea na wewe, siku ambayo utajitambua kitu ambacho nakitaka kwenye maisha yako ukuje unitafute. Baadaye jamaa wetu akarudi nyumbani, alikuwa na huzuni sana hadi mamake mwenyewe akashangaa. So baada ya siku kadhaa jamaa wetu akaanza kutafuta kazi. Siku ya leo alikuwa anafanya interview. Baadaye ukimwangalia jamaa wetu juu alikuwa amevaa suti, lakini chini amevaa kinyasa. So akakuwa anapitisha muda wake mwingi kutafuta kazi hadi mamake akaanza kuona kwamba kijana wake ameanza kubadilika na sasa ameanza kuwa serious na maisha. So leo mamake alikuwa ametulia zake hapa sitting. Baadaye jamaa wetu akapita na haraka, alikuwa anawahi kazini kwa sababu hiyo interview ambayo alikuwa ameifanya walikuwa wamemuitia kazi, na akirudi nyumbani huwa anapika chakula, na si kwa sababu ya Evelyn, lakini kwa sababu ya yeye na mamake. Na siku ya leo baada ya mwezi mmoja akapewa mshahara na akakuja akapika magoti mbele za mamake na akamwambia kwamba alikuwa ametafuta kazi na akapata kazi. So akamwomba msamaha mamake kwa vitu zote ambazo alikuwa amemfanyia, kwa sababu alikuwa amemfanyia vituko mingi sana, lakini mamake akamvumilia. So baadaye mamake alikuwa anashangaa kwamba John kijana wake ndio ambaye alimpea hizo pesa, na siku ya kesho akapiga hiyo ofisi ambayo jamaa wetu alikuwa anadai kwamba alikuwa anafanya kazi, na wakamdhibitisha ni ukweli, jamaa wetu anafanya kazi hapo na ni mfanyakazi ambaye anajituma sana. So mamake ikabidi apike magoti na amshukuru Mungu kwa sababu amembadilisha kijana wake. So siku ya leo akakuja kumwagia baraka mingi sana na kumwambia kwamba aendelee hivyo na Jamaa wetu akamwambia kwamba anataka pia kuhama kwa sababu amepandishwa cheo na amepewa nyumba ya kuishi na gari. So mamake akashangaa sana, lakini akamwambia yataendelea kumwombea kwa Mungu ili Mungu aendelee kumbariki. So na siku ya kesho mamake akaenda kwa Evelyn ili aende kumwombea kijana wake msamaha waweze kurudiana kwa sababu kijana wake sasa yuko na kazi. Basi siku ya kesho walikuwa wanacheza game na rafiki yake, mara ghafla Florent akapiga simu, walikuwa na mdodo wetu Evelyn walikuwa wamesharudiana na wakamwambia kwamba wameshamvalisha pete ya uchumba na siku si nyingi wataenda kufunga harusi. Basi na hii ndio itakuwa mwisho wa hii simulizi yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, subscribe na comment. Tupatane next, ciao.